Shalom shalom, mwana wa Mungu, na kusalimu kwa jina la Mungu aliye hai. Tunamshukuru sana Mungu na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kuyaingia malango ya mwezi wa 9. Ni baraka za Mungu kwamba tuko hai siku ya leo, na ndio maana tunamtukuza sana Mungu. Usiache kupata muda kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu. Na leo tunakwenda kuangalia kwa namna ambavyo tunaweza kufungua na kumiliki lango la mwezi wa 9. Lango la mwezi wa 9. Ninapozungumza kwa habari ya lango, natamani uweze kuelewa ya kwamba lango ni maeneo au ni njia ambazo zinapitisha vitu, ambazo Mungu anazitumia kupitisha baraka zake, ahadi zake na ratiba za kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chochote kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yako lazima kipate lango la kuweza kupitia. Na kuna malango ya aina mbalimbali. Kuna lango la watu, lango la eneo, lango la muda, lango la familia. Hayo yote Mungu anaweza kuyatumia kuleta baraka katika maisha ya kwako na kuruhusu vile vya kimbingu viweze kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwezi wa 9 ni aina mojawapo ya lango la muda ambalo mwanadamu tumepewa, ambalo Mungu anatumia kuweza kupitisha vitu mbalimbali. Kwa katika ulimwengu wa roho ni kwamba kila mwaka ni lango, lakini ndani ya mwaka kuna mwezi, na kila mwezi ni lango lililobeba au linalotakiwa kupitisha kitu fulani. Lakini ndani ya mwezi pia kuna wiki, ndani ya wiki kuna siku, kuna saa. Hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyotumia kuweza kupitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tusome kutoka kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Neno linasema kwamba walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israel? Nataka uangalie pale ya kwamba walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Kwa hiyo lango lolote lililobeba baraka ya Mungu huwa linaambatana na vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka ujue vitu vichache kuhusiana na hayo malango, ya kwamba lango linaweza likawa ni la kiroho au la kimwili, na linaruhusu vitu kuweza kupita. Lakini pia lango linasimama kama njia, lakini lango hilo hilo linaweza likapitisha baraka. Unapokuwa umesimama na Mungu, nini kinatokea katika malango? Kabla hatujaenda sasa kwenye kufungua na kumiliki lango la mwezi wa 9, nataka nikupe hii overview. Sifa za malango. Kitu cha kwanza, lango inapitisha vitu. Sasa vitu hivi vinaweza vikawa vya kimungu, vinaweza vikawa vya adui, kulingana na jinsi wewe mwenye lango ulivyosimama na kuamuru, au jinsi ulivyolifungua hilo lango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sifa nyingine ya lango pia, lango linaratibiwa na mamlaka kuu mbili. Yaweza kuwa mamlaka ya kimungu au mamlaka ya shetani. Kwa lango lolote linaweza likapitisha vilivyo vya Mungu au vya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo it's upon to you to decide. Ukiomba vya Mungu vitapita, lakini usipoomba shetani atashikilia baraka zako. Lakini kitu cha tatu pia, malango yanaweza yakawa yako rohoni na yako mwilini, na yanategemea sana jinsi unavyoshughulika nayo ili kupitisha baraka. Kwa hiyo malango yanaweza yakafunguliwa na malango pia yanaweza yakafungwa. Tusome kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema ya kwamba Neno la Mungu linasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunazo funguo, tunayo mamlaka kufungua na kuamuru kwa habari ya jinsi tunavyotaka iweze kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna baraka nyingi sana Mungu amezikusudia katika majira haya ya mwezi wa 9. Sasa baada ya hiyo introduction, nataka tuingie tuangalie kiroho mwezi wa 9 umebeba kitu gani? Kiroho mwezi wa 9 umebeba kitu gani? Nitatumia mfano rahisi ili tuelewe sote na tuweze kuingia katika maombi. Mwezi wa 9 ni lango la kiroho. Ni lango la kiroho ambalo kwa kawaida au kwa namna tulivyozoea ni namba ambayo ya utimilifu, ya kuzaa kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akiwa na mimba anatakiwa abebe mimba kwa miezi 9, lakini katika ule mwezi wa 9 lazima kitu kipya kichipuke, lazima tuone kitu kipya. Hapo tutasema huyu mwanamke yuko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwezi wa 9 kuna vitu ambavyo lazima vionekane. Bwana Yesu wakati anatukomboa, ukisoma kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wa 34 hadi 37, tunaona ishara ya ukombozi wetu. Akawa amekufa saa 9. Anavyokufa na pazia la hekalu likapasuka katikati kuonesha ule ukombozi. Kwa hiyo kuna kitu kipya katika ulimwengu wa roho kikafanyaje? Kikaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika mwezi wa 9 kuna vitu Mungu anataka vizaliwe katika maisha yako. Kuna maono uliyatamia kwa miezi kadha wa kadha, anataka Mungu yafunguliwe. Kuna vitu ulistruggle navyo, anataka mwezi huu vikaweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya hapo tuingie katika maombi. Namna gani tunaweza tukafungua na kumiliki hili lango? Nimeweka vipengele viwili, kufungua na kumiliki, kwa sababu hapo ndipo adui anapopigana. Bwana Yesu asifiwe. Adui anapigana sana, anapigana sana kuweza usiweze kufungua lango lililobeba baraka zako. Na akiona umemshinda, umelifungua hilo lango, uko kwenye hilo lango, anapigana na wewe ili usilimiliki hilo lango. Bwana Yesu asifiwe. Kufungua na kumiliki ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukafungua kitu na usiweze kukimiliki. Unaweza ukawa na akili kubwa na isikusaidie kukustawisha. Unaweza ukawa una kazi nzuri lakini usione maendeleo yake, na maana tayari lile lango nalo, lakini adui anapigana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi ambayo tunatakiwa kuweza kuyaomba. Ombi la kwanza ni ombi la shukrani. Tutatumia Zaburi ya 100 mstari wa 4 na Zaburi ya 103 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuingia mwezi mpya. Mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu, libariki jina la Bwana. Kuna watu wengine leo hii walipata ajali, hawako tena. Lakini mimi na wewe ni wakina nani mpaka tuko hapa? Ni neema za Mungu ya kwamba hatujaangamia, kwa sababu kuna vitu vingi sana vilitutafuta hapo katikati, lakini Mungu ametutunza. Ombi la pili, maombi ya kuweza kuvunja vikwazo ambavyo adui alivyoviweka na akafunga malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tutasoma kutoka kitabu cha Isaya 45 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 45 mstari wa kwanza na wa pili. Basi nitaomba tusome hilo neno ili litutie nguvu. Isaya 45 mstari wa kwanza anasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi wake ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Haleluya, haleluya. Tunaona Mungu akisema atakwenda mbele yetu. Kwa hiyo lazima tumuite Mungu, tumkaribishe Mungu aende mbele yetu, apasawazishe mahali palipo paruza, avunje vunje vyote vilivyowekwa mbele yetu vya kuzuia lango la tisa lisiwe la matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukishavunja hatuishii pale. Atupe hazina za giza, atufungulie hizo hazina. Ukisoma mstari wa 3 anasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa. Kwa hiyo usiishie kuvunja vunja tu, mwana wa Mungu. Unaweza ukavunja vunja na usiweze kupata matokeo. Kwa vunja vunja, haribu hiyo vita ambayo adui ameinua katika malango yako, na pia fungua hilo lango, fungua hilo lango ili uweze kulimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Unalifungua vipi? Fungua kwa maombi. Sasa hiyo ni namna ya tatu, maombi ya kuzalisha. Tangaza kwa kinywa chako, kiri kwa kinywa chako. Ukisoma Mwanzo sura ya 1 mstari wa 28, tangaza kuzalisha, tangaza kuongezeka, tangaza kutawala. Mungu alituumba ili tuweze kutawala. Ukiona utawali, ukiona umiliki, ujue iko shida katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Omba kila baraka iliyofungwa tumboni mwa mwezi huu izaliwe bila kuchelewa. Isaya sura ya 66 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kutawala, maombi ya kumiliki. Tangaza kwa kinywa chako. Ukiomba maombi ya namna hii, uwe katika kutamka. Tamka kwa sauti, kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hujafika kwenye haya maombi, unapoomba ile ajenda ya kwanza, maombi ya shukrani, lazima maombi yako ya shukrani pia yaambatane na toba ili upate kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa siku ya leo natamani tuishie hapo na tuweze kuingia katika maombi. Lakini natamani ujue ya kwamba adui ana mbinu mbalimbali ambazo anazitumia. Kila palipo na lango lako la ustawi, kuna vita ambayo adui huwa anaiinua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita adui anainua kwa sababu anajua ya kwamba kama ukiweza kufungua na kumiliki hautakuwa wa kawaida. Kwa hiyo malango makuu huwa yako mawili. Kuna lango la mbinguni, lango la kuzimu. Lango la mbinguni linaachilia vilivyo vya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lango la kuzimu linainuka kuweza kupingana na baraka za kwako katika lango. Kwa kila lango lina vita, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza kwa imani ya kwamba nitaingia katika mwezi wa 9. Kila baraka iliyofungamanishwa katika muda huu ninaimiliki kwa jina la Yesu. Kila baraka, kila watu walioahidiwa kwamba nitakutana nao wataniletea fedha, wataleta baraka, ninatangaza kukutana nao. Kila mkakati na mpango wa adui aliyouweka kwa ajili ya lango hili ninaubatilisha kwa jina la Yesu. Nami ninasimama katika zamu yangu, ninasimama katika zamu yangu, ninaombea malango yangu, ninaombea mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu vikaungamane na vyenyewe katika madhabahu ya mbinguni, ili nikayatambue majira na nikatembee katika majira na nikapokee baraka zote za kimbingu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu, kwa siku hii ya kwanza, tumeona utangulizi huo, namna gani ya kuweza kufungua hayo malango. Katika siku inayofuata tutaendelea na aina nyingine za malango. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na aina nyingine za malango na namna ambavyo tunaweza tukayamiliki malango haya.
Basi kwa wakati huu niombe, tusogee mbele za Mungu, tuombe. Omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu katika mwezi huu kila ambacho kilichokusudiwa kikaonekane. Basi tuombe. Takatifu Mungu, nasema asante kwa ajili ya mtoto wako yule wa kiume na wa kike ambaye anaisikia sauti hii. Baba, tunasema asante kwa neema yako. Kama isingelikuwa ni wewe, sisi tusingeliweza kusimama. Lakini ashukuriwe wewe Bwana, ambaye hukututoa tuwe mawindo yao, ambaye hukutoa nafsi zetu ili ziangamie. Hata pale tulipoangamia, hata pale tulipoanguka, bado sauti yako ya upendo ilituinua na ikatupa nguvu ya kukutafuta wewe. Tunasema ni asante kwa ajili ya neema yako. Tunasema ni asante kwa ajili ya nguvu yako. Tunasema ni asante kwa ajili ya ukuu wako. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unayeweza. Asante kwa ajili ya mtoto yule Baba. Tazama mfalume wa amani, wengine leo hii hawapo, lakini sisi ni akina nani? Umetulinda, umetutunza, umetupa ujasiri, umetuepusha na ajali. Baba, tunasema asante. Tunasogea tukiomba rehema na toba kwa ajili ya maisha yetu, pale ambapo hatukufanya sawasawa, pale ambapo hatukusikia yatupasayo kufanya, pale ambapo adui alifungua malango na kuweza kututesa. Baba, tunasogea tukiomba rehema na toba, tukisogea mbele za kwako e Bwana, maana Mungu unasema unamtafuta mtu mmoja aweze kusimama mahali ili uweze kuongea naye, ili uweze kukomboa familia, taifa, uweze kukomboa kila eneo. Baba, mtu huyo mmoja ni mimi, mtu huyo mmoja ni huyu anayesikia neno lako, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa ajili ya malango ya mwezi huu. Asante Baba kwa ajili ya malango ya mwezi huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunasimama na kile kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa kwanza na wa pili. Mfalme wa amani, kila vizuizi vilivyowekwa, kila vizuizi ambavyo adui alivyoweka, mikakati ya giza ambayo adui aliinena katika siri, kupitia maneno manuizo, kupitia sadaka madhabahuni, katika jina la Yesu, kupitia ibada zao, tunazitangua kwa jina la Yesu na tunavipindua viti vyao katika jina la Yesu. Mahali popote ambapo majina yetu yalitajwa kwa uovu na kwa ubaya, mahali popote ambapo sura zetu ziliangaliwa kwa macho mabaya, Baba mfalme wa amani, tunatangua hayo yote, tunatangua manuizo yote katika jina la Yesu. Tunatangua na kufuta maneno yote, tunafuta manuizo yote katika jina la Yesu. Tunaitumia sadaka ya damu ya Yesu kuweza kufungua na kumiliki malango haya katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kuzalisha katika mwezi huu Bwana, kila baraka ulioikusudia ikafanikiwe, kila mpango uliokusudia ukafanikiwe, isiwepo lolote, isiweko hasara, isiweko kuchelewesha muda, isiweko kupoteza muda katika jina la Yesu. Sawa na ile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 28 ulituita ya kwamba tumiliki na kutawala. Baba, nasi tunamiliki hizo baraka ulizoziweka ndani ya malango haya. Tunasimama kinyume na kila walinzi wa kipepo ambao wamesimama katika malango haya kuleta taarifa mbaya, kuleta ajali, kuleta mauti. Baba, hiyo mauti iliyosimama tunasimama kinyume nayo, iwe ni katika maisha ya kwangu, maisha ya familia, maisha ya watoto wako, katika mikoa yote, katika taifa, kwa jina la Yesu. Baba, tunatamka neno lako la kinabii katika malango haya. Tunatamka e Bwana kumiliki malango haya, na ya kwamba walinzi wako wa kimbingu ndio watakaosimama katika malango haya katika jina la Yesu. Kila walinzi wa kipepo wa kichawi na mamlaka zao zote waliowekwa katika malango, tunawaondoa kwa damu ya Yesu, tunawanyang'anya hiyo mamlaka katika jina la Yesu. Asante Baba, maana unaweza. Na si Roho Mtakatifu wako, Roho Mtakatifu wako, sawa na kitabu cha Galatia sura ya 5 22 23, matunda ya Roho Mtakatifu wako yawe juu yetu, matunda ya kukupenda wewe, kukuishia wewe, kuishi kwa kiasi, upendo na uchamungu na utauwa. Baba, tusaidie kuishi kwa utakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakusihi neema yako iwe juu yetu Baba. Tunakomboa chochote kwa damu ya Yesu Kristo, kila ambacho Adui alikishikilia kwa miezi yote iliyopita, tunakomboa. Omba kukomboa, omba kukomboa, omba maombi ya ushindi katika jina la Yesu. Tunakomboa chochote ambacho adui alikishikilia, hataweza kukishikilia. Ucheleweshaji wowote, upofu wowote, watu ambao uliwakusudia watuletee vyovyote, e Bwana, katika maisha yetu na wameshikiliwa, tunawaombea ulinzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zaburi 24 mstari wa 7 inasema, enyi malango inueni vichwa vyenu, enyi malango inueni vichwa vyenu. Nasi tunaiambia malango ya mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, inueni, inueni vichwa vyenu, mfalme na baraka katika jina la Yesu. Asante Bwana maana unaweza. Asante Bwana maana unatosha. Katika jina la Yesu naomba nikishukuru. Amen. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Endelea kufuatilia mafundisho, endelea kufuatilia channel hii, na Mungu akubariki sana. Nitaleta masomo mengine kuhusiana na malango, usipange kosa. Amen, amen. Naitwa Mwalimu Johanitha Jeremiah. Weza kufuatilia masomo mbalimbali na Mungu akubariki. Amen.